Bwana Yesu alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kupigwa kwake sisi tulipona. Watu wengi hawajatambua kuwa uponyaji na afya ni haki yao. Matokeo yake wanaishi katika maradhi na magonjwa. Katika DVD hii yenye sehemu 4, Mwalimu Huruma Gadi anafunua siri ya kuishi katika afya na uzima. Unapotambua kuwa uponyaji na afya ni haki yako, huwezi kuendelea kuwa mtumwa tena wa maradhi na magonjwa. Ili kuagiza nakala yako ya somo la uponyaji na afya ni haki yako, tupigie simu namba 0764500242 au 0673500242 au tuandikie kwa barua pepe info@neemanakweli.org.
Warumi mlango wa kwanza mstari wa 16 anasema, kwa maana sionee haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu, ama ni nguvu ya Mungu inayoleta nini? Wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Mgiriki pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, toka imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Okay. Anasema Injili ina nini? Ina nguvu ya nini? Ya kuleta wokovu, si ndio? Kwa nini? Kwa kila aaminie, kila anaye amini. Na tunafahamu Injili siku zote inamhusu nani? Injili inamhusu Yesu Kristo. Sasa kwa hiyo kwa maneno mengine hapa anazungumzia wokovu, si ndio? Wokovu inaweza ikawa nini? Kuokoka, si ndio? Kuponywa, kufunguliwa, si ndio? Kufanya nini? Kufadhiliwa, alafu na nini? Na kadhalika. Tuko sawa ama tuko sawa? Kuokoka, kuponywa, kufunguliwa, kufadhiliwa na kadhalika. Kwa hiyo kwa wengine anasema ninaposikiliza Injili kuna nguvu inayotoka ndani ya hii habari njema, na hii nguvu ina uwezo wa kuniokoa, ina uwezo wa kuniponya, ina uwezo wa kunifungua na kadhalika na kadhalika. Tuko sawa ama tuko sawa? Lakini pia anasema ili injili hii power iweze kufanya kazi lazima niamini. Na nikiamini napewa zawadi ya nini? Ya imani. Si ndio? Sawa ama si sawa? Na kwa maana sasa mwenye haki sasa ataishi kwa nini? Kwa imani. Niachie hapo kwanza. Niachie hapo kwanza. Twende kwenye Marko. Aba kabla kwenda kwenye Marko, twende kwenye Luka mlango wa 5 mstari wa 17. Anasema hivi: ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na waalimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Yudea na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Ama nguvu ya kuponya ilifanya nini? Ilikuwepo. Tuko sawa? Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake.
Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampitisha katika matofali juu ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoona imani yao, alimwambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako." Sawa? Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuulizana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnajiuliza nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo mamlaka duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani mwake, huku akimtukuza nani? Mungu. Sasa tuangalie vitu kadhaa. Mstari wa 17, niweke hapa, tuandike hapa juu. Anasema nguvu ya kuponya ilifanya nini? Ilikuwepo, si ndio? Nguvu ya nini? Ya kuponya ilifanya nini? Ilikuwepo. Alafu anasema wakaja wajamaa wamebeba mwenzao amepooza, wakatoboa dari, wakamshusha, wakamweka mbele ya Yesu. Mstari wa 20 anasema hivi. Mstari wa 20 anasema hivi, naye alipoiona imani yao. Kwa hiyo imani inaonekana, si ndio? Akaona nini? Imani. Kwa hiyo vitu viwili vilivyochanganyika, yule mtu akafanya nini? Akapona, si ndio? Ama sio hivyo? Kwa nguvu jumlisha nini? Imani inakupatia nini? Inaweza ikawa uponyaji, inaweza ikawa mshiko, inaweza ikawa chochote, kutegemeana na wewe kwa wakati huo unamhitaji Yesu kama nani. Lakini nguvu haiji mpaka umesikia habari njema inayomhusu nani? Yesu. Na imani haiimariki ama upati imani mpaka umemwamini nani? Twende Marko 5. Nataka kuelewana hapa bwana. Marko 5 mstari wa 25. Anasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuvumilia mateso mengi kutoka kwa matabibu wengi na kugharamiwa mali yake yote aliyokuwa nayo kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Si ndio? Kwa hiyo anasema kwa miaka 12. Sasa wanapenda kuleta kile kitu hapa. Ngoja niingize hapa hapa kabla hatujafika mbali kwanza. Hapa. Nakumbuka Waebrania 11:6 anasemaje? Pasipo imani? Pasipo nini?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Si ndio? Na Mathayo 17:20 anasema ukiwa na imani,
Yote yanawezekana.
ukiwa na imani
Yote yanawezekana.
yote nafanya nini? Yote yanawezekana. Okay, tena taratibu na huyu mama sasa. Si anasema mama kwa miaka 12 katumia hela, katumia mali, kazunguka kwa madaktari wa kila aina, hakupona. Tuko sawa mpaka hapo? Ama tuko sawa? Kwa huyu mama alikuwa kwenye nini?
Hakutumia imani yake, hakuwa katika imani yake katika kutafuta nini? Ufumbuzi wa changamoto aliyokuwa nayo. Kweli uongo?
Kweli.
Kwa sababu pasipo imani nini? Haiwezekani. Kwa hiyo kwa nini haikuwezekana huyu mama kupona? Kwa sababu hakutumia nini? Hivi inaeleweka? Haeleweki. Mmekaa kimya sana. Anasema mama kwa miaka 12, si ndio? Ametoka sakos moja akaenda sakos nyingine, si ndio? Benki moja hadi benki nyingine. Kaenda kwenye mtaa, kakopa hela za moto, kakopa kila kitu. Bado haikuwezekana kutoka katika nini? Umaskini. Kafanya kazi asubuhi mpaka usiku. Anaanza kazi saa 1 asubuhi mpaka saa 5 usiku. Akienda kulala ni kama maiti, ili atoke kwenye nini? Kwenye umaskini. Bado haikuwezekana. Tunaangalia kwa nini kwa miaka yote ya 12 haikuwezekana kutoka kwenye umaskini, haikuwezekana kutoka kwenye magonjwa. Anasema tunafahamu ni pasipo imani, tumeambiwa haiwezekani. Kwa kama mtu anakuja anakuambia nina changamoto, nimekwama, nimeshindwa kutoka, maana yake anasema nini? Hayuko katika nini? Imani. Ama hajashirikisha imani yake kwenye hiyo changamoto, si ndio? Sasa ndio huyu mama anasema hapa, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuvumilia mateso mengi. Kwa hiyo pia usipokuwa katika imani lazima ukae katika nini? Mateso mengi. Mbona mtaka kusema?
Mateso mengi.
Kwa hiyo kama umekataa maisha ya imani utaishi katika nini?
Mateso mengi.
Ndio maana Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa nini?
Kwa imani.
Kwa sababu anataka usikae katika nini? Mateso mengi. Lakini ukikataa mateso mengi. Anasema kutoka kwa matabibu wengi, si ndio? Washauri kibao, na kugharamiwa mali yake yote aliyokuwa nayo kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, si ndio? Maana alisema. Kwa hiyo aliposikia habari za nani? Za Yesu Kristo. Hiyo inaitwa nini? Injili, si ndio? Akafanya nini? Akaamini, si ndio jamani? Ama taratibu. Okay, ndio tuingize hapa. Imani inafanya nini? Inasikia. Sawa? Ikishasikia inafanya nini? Inaamini, si ndio? Ikishaamini inafanya nini? Inatii ama inachukua hatua, si ndio? Inatii ambao nini? Kuchukua hatua, si ndio? Sasa sikia story ya huyu mama. Anasema aliposikia habari za Yesu, si ndio? Aliposikia habari za nani? Kwamba nini? Yesu ni mponyaji, si ndio? Kwa hiyo inawezekana na wewe ungekuwa una changamoto labda ya uchumi, madeni yamejaa kila mahali, umejaribu kuyatatua imeshindikana. Utakaposikia habari za nani? Za Yesu kama nani? Mfadhili, utatakiwa ufanye nini? Uende kwake. Aliposikia habari za Yesu, 27, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu huku akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake akamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza ukweli wote.
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Kwa hiyo tunaona kinarudia kitu kile kile. Yesu anasema nguvu imenitoka. Baadaye binti anajitokeza, anamwambia imani yako imekuponya. Kwa hiyo nahitaji nguvu pamoja na nini? Na imani, ili nini? Majibu yangu yatokeze. Si sawa?
Ndiyo.
Ama si sawa? Sawa si sawa? Tumeona yule kiwete aliyekuwa amepooza ilikuwa ni nguvu na imani. Tumeona hapa kwa mwanamke mwenye ishu ya damu nini? Nguvu na imani. Na hii nguvu iko kwa nani? Kwa Yesu. Na imani inaelekezwa kwa nani? Kwa Yesu.